Matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili yapewe kipaumbele katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za jamii, mikutano, mahakamani, warsha, makongamano yote ya ndani na nje yafanyike kwa Kiswahili. Matumizi ya lugha ya Kiswahili yaimarishwe katika kutoa huduma za kimahakama na uandishi wa nyaraka za kisheria ambao pia najua inaendelea, pamoja na kutafsiri sheria mbalimbali za lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha Watanzania kutambua haki zao, lakini kuijua sheria yenyewe. Nitoe wito kwa Wizara ya Elimu iendelee kufanyia kazi mkakati wa kukitumia Kiswahili kufundisha katika ngazi zote mbalimbali za elimu na kuongeza wataalamu wa Kiswahili katika ngazi ya uzamili. Baraza la Kiswahili Taifa, BAKITA, pamoja na BAKIZA liweke mikakati la kushirikiana na wadau mbalimbali wenye nia ya kuwekeza katika lugha ya Kiswahili, ikiwemo katika kuendesha makongamano na warsha kama ambavyo imeshauriwa na mzee wetu Abdul Latif kwamba warsha hizi ziwe zinalenga kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili hapa nchini. Kipengele cha 10, kwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ihakikishe kwamba bidhaa zote zinazozalishwa katika viwanda vyetu vya ndani, hata zile zinazotoka kutoka nje, ziwekwe pia na maelezo ya Kiswahili ili kuwawezesha Watanzania kuelewa ubora wa bidhaa hiyo. Na kwa kufanya hilo itasaidia sana watumiaji wa bidhaa hii, hasa wale tulioko ndani ya nchi, kuielewa vizuri bidhaa hiyo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.